Naitwa Mheshimiwa Nasiria Ali, mbunge wa watu wenye ulemavu. Kiukweli kazi yangu ndio hii, sio kazi yangu kukaa ofisini, hapana. Lazima nitembelee nyumba kwa nyumba, niangalie hali ikoje za kuhusiana na watu wenye ulemavu. Aha, na nifahamu changamoto wanazozipitia. Mfano hai ni huu, mwanamke kiziwi, hali yake sio nzuri. Kuanzia mwaka jana mpaka sasa hajaenda hospitali. Nimeamua kujitoa mwenyewe nitembee kikweli kweli na kuona maendeleo yake. Sio hapa tu, nitatembea kila mahali nione kwa macho yangu mimi mwenyewe. Na Mungu amenipa hii kazi, lazima niifanye, na Mungu mwenyewe ndo atakayenilipa. Mfano mimi mama yangu, Mungu atamlipa. Amepambana sana mpaka mimi nimefikia hapa. Hilo ni jukumu la mama. Ehe, na tusikate tamaa. Amepeleka shule, amenipeleka shule na kuwapeleka shule wengine. Kwa hiyo mpaka jambo lifike kwa rais ni jambo la baadaye sana. Mimi mpaka sasa hivi nimeamua kumchukua huyu mgonjwa, kwanza kumpeleka hospitali ya Sinza hapo Palestina, na wakati huo wakatuandikie rufaa kama ataweza kufika Muhimbili basi tufike naye.
Sawa.
Ehe, nitapambana usiku na mchana.
Baada ya changamoto hizo ambazo, baada ya hatua hizi ambazo anazichukua za kumpeleka mgonjwa hospitali, labda changamoto gani wamezigundua kutoka kwa mgonjwa mpaka yeye leo anaamua kuchukua hatua hii?
Sawa, changamoto ya kwanza niliyoiona ni changamoto ya mawasiliano. Mawasiliano kwa kweli hayako vizuri, uelewa mdogo ndani ya jamii, hasa wazazi.